Bana Alikiba design fulani kama amerusha dongo hivi kwenda kwa wasanii ambao wanafanya muziki aina mapiano ambao asili yake ni kutokea pale nchini South Africa. Unafahamu ya kwamba kibongobongo kumekuwa na trendi kwa baadhi ya mastaa kufanya aina muziki wa mapiano ambao original yake ni kutokea pale nchini South Africa. Lakini kwa Alikiba ni kitu ambacho kimekuwa tofauti sana kwa upande wake yeye, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akikiri ya kwamba aina ya muziki wa mapiano ni muziki ambao ye binafsi umempitia kushoto, akimaanisha kwamba ni muziki ambao ye binafsi haujamvutia. So kwamba kila mtu akifanya mapiano na yeye afanya mapiano, yeye binafsi atabaki na aina ya muziki ambao ameuzoea siku zote ambao ni muziki wa Bongo Flava. Na siku ya juzi mtu mzima Alikiba baada ya kutoka pale Clouds Media Group kwenye kipindi cha XXL, of course alifanyiwa mahojiano na mtangazaji kutokea pale Bongo 5. Miongoni mwa vitu ambavyo Alikiba aliulizwa ni teki ya baadhi ya mashabiki wa Kings Music kutarajia kwamba kwenye albamu yake mpya ya Only One King huenda kungekuwepo na ngoma aina amapiano, kitu ambacho Alikiba aliweka wazi ya kwamba muziki aina ya mapiano sio muziki ambao kwake ni mbaya, ni muziki mzuri na ni muziki ambao this time unafanya poa ile kinoma noma, na muziki ambao unachezeka sana, ila yeye kwa upande wake hajafurahishwa ama hajataka kufanya aina muziki huo wa mapiano kwa sababu ni muziki ambao ni mwepesi, lakini pia content iliyopo ndani ya muziki huo ni ndogo, na hapo producer ndo mtu mkubwa ambaye anabaki akifanya kazi kubwa kuliko msanii, na amekiri ya kwamba kama akiamua kufanya muziki aina ya mapiano basi anaweza akatengeneza hata album mbili ndani ya wiki moja akawa tayari ameimaliza, na bila shaka watu wakahisi ya kwamba design fulani kama ni Alikiba amerusha dongo kwenda kwa mastaa wakubwa ambao tayari wamefanya aina muziki huo kutokea pale nchini South Africa. Hapa tunamzungumzia msanii kama Diamondplatnumz ambaye kwa mwaka huu amefanya ngoma ya Iyo. Hii ni amapiano song ambayo kiukweli imetengeneza watazamaji wengi sana katika mtandao wa YouTube kwa muda mfupi, lakini pia humo ndani akiwashirikisha wakali wa ngoma hizo za amapiano kutokea pale nchini South Africa. Walikuwa ni Focalistic, Mapara a jazz pamoja na Ntosh Gas. Lakini pia tuna msanii kama Harmonize ambaye of course kwa mwaka huu ameachia ngoma kama tatu hivi za mapiano na ngoma yake ya mwisho ni Teacher, miongoni mwa ngoma ambayo kiukweli mpaka muda huu inafanya poa ile kinoma noma. Lakini pia tuna msanii kama Marioo, miongoni mwa artist ambaye kiukweli ngoma hizi za mapiano amekuwa akizipatia sana na amekuwa akitengeneza hit, na mpaka muda huu ana trend na ngoma yake mpya ya Bia Tamu ambayo kiukweli mapokezi yake yamekuwa makubwa sana. Na tuna mastaa wengine kama Levan, Vivan Boy ni miongoni mwa watu ambao wamefanya muziki aina mapiano, Baba Levo, Mbossokhan na mastaa wengine kibao. Hebu kwanza tumsikilize mtu mzima Alikiba mara tu baada ya kuulizwa kuhusu teki ya yeye kufanya aina muziki huu wa mapiano kutokea pale nchini South Africa.
Ukitaja album ambazo zinafanya vizuri sasa hivi ambazo zimetoka mwezi wa 10 ni The Only One King ambayo ni ya Alikiba, na sijui kama ndio iko kwenye media tour au ni kitu gani, lakini naamini kuna vitu ambavyo anajaribu kuviweka sawa ambavyo viko kwenye album yake. Tunaye mfalme hapa kwa ajili ya kupata mawili matatu kutoka kwenye album, lakini vingine ambavyo vipo nje ya album. Ali, heshima yako.
Safi.
Vizuri kabisa.
Bomba kabisa.
Bwana, hongera sana.
Asante.
Umeona mapokezi ya watu, naona zile clip unazopost zile watu wana appreciate sana.
Aha. Nimeona na namshukuru Mungu mambo yameenda vizuri mpaka sasa hivi na watu wananitia moyo kutokana na kazi niliyoifanya inaniletea matumaini.
Yeah.
Na kiukweli nimemiss kweli hii hali ya kufanya album kwa sababu ni muda mrefu, miaka 10 imepita sikufanya album, lakini vile vile najitahidi sana ku maintain ili nisije nikawaangusha fans.
Yeah. Yeah. Album zilitoka nyingi sana za wasanii, zikawa zinakuja zinapita kama upepo. Watu wanategemea labda Ali kweli anaweza akatuangusha au akata kile kitu tofauti. Of course umekuja na kitu tofauti sana, kimejaa package. Na surprise kubwa ni kwamba kuna watu walikuwa wanategemea aina fulani ya muziki haipo kwenye album yako. Hapo ulizingatia nini? Ni kwamba hizi muziki ambao unafanya vizuri sasa hivi wewe haupo nao kwenye njia moja, au ni ulikuwa unalenga nini?
Mi kiukweli ni basi tu maamuzi ya kufanya, lakini vile vile always wanna create trend. Najitahidi kufanya mziki mzuri ambao kila mtu upende, na mziki mzuri utakapopendwa it means kwamba watakaofuata tayari umesha trend. Mi binafsi sikusema kwamba nisifanye mapiano ama nisifanye kitu gani. Mapiano ni mziki ambao kiukweli ni mziki mzuri, unachezeka, na ukiangalia sasa hivi ni kipindi cha season kinaelekea end of the year. Ni mziki wa kudance dance, lakini vile vile kwangu mimi kidogo kama umenipitia kushoto, japokuwa sio kwamba sijaufanya kwa sababu gani, kiukweli umenipitia kushoto kutokana naona ni kama nikisema nifanye album ya mapiano, mimi naweza kufanya album mbili in a week ya mapiano, kwa sababu ni mziki rahisi kiukweli.
Za mapiano.
Ni mziki rahisi, ni beat ambayo ndio inazungumza sana. Unafanya fanya vitu vidogo vidogo tu na nini, lakini creativity pia inahitajika, lakini kiukweli ni mziki rahisi sana ambao naweza nikaufanya in 2 weeks, naweza kufanya album mbili za mapiano.
Okay. Hitajio la mashabiki zako hawataki ya mapiano?
Sijajua, lakini kiukweli sisemi kwamba nina udisi mziki wa mapiano, ni mzuri sana. Na nimesema ni mziki ambao unachezeka na unahitajika katika end of this year, season hii ya holiday. Basi lakini kiukweli mimi I'm proud of Bongo Flava, napenda Bongo Flava na always nitakuwa nafanya Bongo Flava, japokuwa na switch kidogo kuweza kuintroduce Bongo Flava. Lakini ndio mziki ambao naona kama naweza kuwa comfortable nao na nini, na ni identity yetu. Basi
Okay. Aida nilisema kwamba Kings Music kuna wasanii ambao wamefanya mapiano. Hiyo umeipitisha?
nimeipitisha. That's why nakwambia sijaudisi mziki wa mapiano, mimi mwenyewe nimefanya mapiano lakini kwa kushirikishwa, sio ya kwangu. Ni mziki rahisi, naweza kufanya album mbili kwa, yani sio kazi sana kutengeneza mapiano, lakini kazi iko kwa producer. Kwa sababu lazima unajua beat ya mapiano ni beat sana inazungumza kuliko maneno. Sisi tunaimba kidogo tu. Ndio maana nakwambia kwetu sisi ni rahisi kwa wasanii.
Bana, kama ulivyomsikiliza huyo ndo mtu mzima Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania, akiweka wazi ya kwamba aina ya muziki wa mapiano sio kwamba ni muziki mbaya, lakini kwake binafsi anaona ni muziki ambao anaweza akafanya hata album mbili ndani ya wiki moja, kwa sababu ni muziki fulani ambao ni mwepesi sana. Lakini pia Alikiba ameweka wazi ye binafsi ataendelea kubaki kwenye Bongo Flava yake siku zote, japokuwa atakuwa akiswitch kwenda kwenye aina ya muziki mwingine, lakini hatofanya aina ya muziki wa amapiano kutokea pale nchini South Africa. Una mtazamo gani kuhusu kile ambacho Alikiba amefunguka kupitia hii interview ambayo alifanyiwa na mtangazaji kutokea pale Bongo 5? Dondosha maoni yako hapa chini, ameni comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christy Boy _TZ. Bye bye, see you next time.